Wakati hayo yakiarifiwa, kesi ya kusikilizwa kwa ombi lililowasilishwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya na Chama cha Mawakili wa Kenya kupinga mkataba tata wa kukodishwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani inatarajiwa kusikizwa na jopo la majaji watatu. Hii ni baada ya mahakama kukubali ombi la wafanyakazi usafiri wa anga wa Kenya la kuomba kesi hiyo isikilizwe na jopo la majaji watatu.
The ayes 281, so the ayes have it.
Wakati macho na masikio yote yalielekezwa kwenye kikao cha bunge la kitaifa Jumanne kuhusu hoja kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua madarakani, kampuni ya Adani Group Limited inayohusika na mkataba huo tata wa miaka 30 wa kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ilikuwa ikikabiliana na maombi yaliyowasilishwa na Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya na Chama cha Mawakili wa Kenya katika Mahakama Kuu. Chama cha mawakili nchini na Tume ya Haki za Binadamu katika ombi lao walipinga mkataba huo wakidai kuwa uwanja wa kimataifa wa JKIA ni rasilimali ya kitaifa yenye muhimu na faida. Wadhamini hao wawili wanadai kwamba masharti ya maktaba wa miaka 30 wa ukodishaji una mashaka, wakielezea hofu yao kuhusu uhalali na uwazi wa mkataba huo. Adani Group inadai kuwa Mahakama Kuu haiwezi kushughulikia swala hilo kwani linatawaliwa na sheria ya kamati ya kusikiza malalamishi ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi, na kwamba kesi hiyo inakiuka sheria za ushirikiano wa umma na sekta ya kibinafsi wa mwaka 2021 na inapaswa kushughulikiwa na kamati hiyo kabla ya Mahakama Kuu kuingilia kati. Muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga wa Kenya ulikuwa umeomba mahakama hapo awali kesi hiyo kusikilizwa na jopo la majaji watatu. Na siku ya Jumanne, Jaji John Thigiti alisisitiza umuhimu wa kuunda jopo kabla ya kushughulikia maswala makuu yaliyoibuliwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya na Chama cha Mawakili wa Kenya.
We are opposed to Adani, our membership, and by extension, even those who are not our members.
Katika uamuzi wake wa Jumanne, jaji alikubaliana na muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga wa Kenya na kuarifu kwamba ombi lao utafikishwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome ili aweze kuunda jopo hilo kabla ya kuanza rasmi kwa usikilizaji wa kesi.